Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Mwera Rafik. Kibu Dennis katika nafasi. Kibu Dennis Bocco! John Raphael Bocco, Captain Fantastic, gwiji huyu ambaye anatembea na soka, anatumia pasi asali, ile pasi hani, sio hani ya mapenzi, ile ni asali ya kawaida tu ya kulamba ya Kibu Dennis. Mechi ya kwanza akichezea Taifa Stars, anapiga assist kwa akili kubwa kwelikweli. Alichomesha na Mwera, alichomesha Bocco lile. Kibu Dennis akamtazama John Raphael Bocco akasema nipe mali, akaua mbali kabisa. Mlinzi amesimama kama imamu au mchungaji ambaye anaswalisha tu pale, hana cha kufanya. Kibu anaambia njoo brother, njoo kaka, umenipokea vizuri, umetumia nafasi yako. Bao ni moja kwa Tanzania Taifa Stars. Piga pasi ya goli kwa Bocco ya akili kweli kweli. Kibu Dennis anaficha mali ile. Kibu anataka kutan, amechezewa foul, ni direct free kick.
Mbeya City au unahusisha na tetesi za kwenda Yanga? Hii iliko vipi?
Inakuwaje mzee?
Kama kawaida bwana, leo naona umetinga uzi wa Taifa Stars.
Kama kawaida mimi ni mzalendo ase. Haiwezi kucheza timu ya taifa afu nisiwepo, nipo kama kawaida.
Lakini mashabiki wenzako leo hatujawaona. Vipi? Kipi mlokwangu?
Wote wapo, wote wapo, wengi sana wapo. Wapo ndani huko bado hawajatoka, lakini wote tupo nafikiri asilimia kubwa. Sisi wakali wa VPB tumefika hapa na tumeshuhudia game kwa pamoja. Tulikuwepo.
Bwana, leo tumeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabadiliko ya kikosi ni makubwa. Nyinyi kama mashabiki mmefurahishwa na kile kitu ambacho kimetokea leo kwa kocha ukiachana na matokeo?
Lazima tufurahi kwa sababu sisi mara nyingi watu wanataka furaha na kikosi tumekiona, tumemwangalia mwalimu kwamba huyu kocha sasa anaangalia watu wenye uwezo tofauti na kuangalia kwamba majina. Umeona anachezesha wachezaji wenye uwezo. Utaweza kuona watu walioongezwa kwenye kikosi tu wana nguvu kiasi gani, kwamba wana mabadiliko kiasi gani tofauti na wale tuliowazoea kila siku. Kwa hiyo mimi nilichokipenda ni kitu kimoja kwamba kuna maigizo mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi afu wana uwezo. Kwa hiyo hata nafikiri watu ambao wanachagua wachezaji safari hii wamechagua watu ambao wanaojua mpira, watu ambao wanaweza kutuinua kama taifa wakiwa wachezaji. Umeona? Ndio nilichokiona leo na ndio nilichokipenda zaidi.
Watu wengi wanazungumza kwamba tukizoea kuwatumia wachezaji ambao wana majina makubwa, watu kama kina Mbwana Samatta, kina Msuva leo hawakuwepo, inaweza ikapelekea sisi kushindwa sasa kwa kugundua wachezaji wengine ambao wana vipaji vikubwa. Hili kwa upande wako wewe unalionaje?
Tanzania ni kubwa, Tanzania ina wachezaji wenye uwezo. Kwa hiyo ile kung'ang'ania mtu mmoja kuamini kama huyu ndo anajua au wawili watatu, na hichi ndo kinachotufelisha.
Tuambie ni kipi ambacho ulikuwa nacho wakati unaenda kucheza mchezo wako wa kwanza leo la Taifa Stars?
Kwanza nimeshukuru sana kupata nafasi hii kuja kuchezea timu yangu ya taifa. Pia nimshukuru kocha sana kwa sababu yeye ndiye amenifanya nikacheza kwa confidence na kujiamini kwa sababu nimefuata maelekezo ya teacher.
Pengine ni mapungufu gani ulikuwa umewaona Malawi, kwa sababu ulivyoingia ukaonesha mabadiliko fulani?
Mapungufu yao ni kwamba wale mabeki zao walikuwa wazito, kwa hiyo ilinipa mimi kwanza kujiamini kwamba nikipata mpira lazima niwakimbiza nipate nafasi ya kutoa assist au kufunga mwenyewe.
Okay, Watanzania leo bila shaka wamelizika na uwezo ambao umeonyesha. Una neno gani la kuambia?
Ni kwamba wazidi kujipa moyo na kuzidi kutupa sisi kujiamini wachezaji, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Kwa hiyo nawaambia kwamba wazidi tu kutupa sisi moyo kwa sababu safari bado ndefu.
Okay, kwa mara ya mwisho sasa, pengine tuendelee kukuona Mbeya City au unahusisha na tetesi za kwenda Yanga? Hii iliko vipi?
Hilo no comment. No comment.
Okay, shukrani.
Asante.
Mimi nadhani timu nzuri. Timu nzuri inahitajika tu kidogo muunganiko na mwalimu aongeze tu baadhi ya watu. Unaona kuna wachezaji hawana majina. Tunasema watu wafanye scout. Kuna timu ndogo zina wachezaji wazuri. Ukianza kuwasubiri akina Msuva, akina Samatta wanatuchelewesha tu. Tuwatumia vijana tulionao. Ukiangalia angalia kama leo performance ya mtu aliyepiga goli la pili. Unaona kabisa kwamba ametoka kwenye klabu moja ndogo tu. Wakifanya scout tutakuwa na timu nzuri, lakini tukianza kuwategemea hao wenzetu wanaocheza soka la kulipwa au wanakuja kucheza mpira kwa sababu ya kurelax tu, lakini hao watoto sasa ndio wenye timu yao. Tuendelee kuwakuza vijana, lakini sasa unakuta timu yenyewe unakuja unachagua timu, mara unaambiwa kamlete mtu fulani, Hamna mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unataka vijana, mpira wa sasa hivi unataka kukimbia. Sisi tunaomba tu wa Tanzania tuendelee kuisupport timu ya taifa.
Mko tayari kuvumilia kwa matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, kwa sababu unasema watumie vijana, vijana wanahitaji muda.
Sisi tuko tayari watengeneze timu. Tunachoomba tu watengeneze timu. Sasa hivi mpira pesa. Waiweke timu kambini, watengeneze vijana, wafanye skauti, watapata vijana wazuri tu. Tuna maforward kwenye timu zetu za ligi daraja la kwanza, ligi kuu, wanalijua goli balaa kuliko akina Mbwana Samatta. Tusiishi kwa majina. Yaani tusiishi kwa majina, mpira huu haupo. Angalia Kameruni, hawana mchezaji mwenye jina, lakini timu iko bora. Kwa hiyo sasa hivi watengeneze timu ambayo itakuwa bora zaidi hapo baadaye. Waangalie hata vijana hawa wa under 20, under 17, kuna watoto wazuri sana pale. Wawakuze, lakini tatizo tunashindwa kutokana na uongozi tulionao. Unawataka kina babu tu. Leo yeye acheze huyu, acheze huyu, mwishowe hatufiki popote. Lakini timu tunayo nzuri, inahitaji marekebisho madogo.
Okay.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya Watanzania hawajitokezi kuisapoti timu yetu?
Tatizo sisi wa Tanzania kitu kimoja, tumekaa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kuisupport timu ya taifa ni mara chache sana. Tunaishi kwa kukariri. Lakini tungeachana na mambo hayo, leo uwanja tungeujaza. Kiingilio ilikuwa bei rahisi tu, lakini nashangaa watu hawajaonekana, wanakuja tu, alafu bado mtu anakuja kavaa jezi yake ya Simba, kavaa jezi yake ya Yanga. Tunashindwa kusupport timu yetu ya taifa. Tuvae jezi ya timu ya taifa. Basi vaa tungu ya nyumbani usijulikane wewe timu gani, tuje tusapoti. Lakini kafunga John Bocco, watu wengine wamekaa, watu wengine wanashangilia. Sio uzalendo wa nchi.
Okay, shukrani.
Piga pasi ya goli kwa Bocco ya akili kweli kweli. Kibu Dennis anaficha mali ile. Kibu anataka kutan, amechezewa foul, ni direct free kick nje kidogo ya D. Kibu Dennis yule nje kidogo ya D. Na warembo amna, tukashangaa shemeji kwa Kibu Dennis huwa anamuita D, jamani D umecheza vizuri. Maelekezo kutoka kwa goalkeeper wa The Flames. Yuko pale mlinzi wa kulia Israel Patrick. Israel Patrick! Israel Patrick! Israel mtoa roho katika soka. Anawafanya Malawi wasakate rumba, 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 wasakate tumba. Free kick moja matata kweli kweli. Free kick ambayo imepimwa kwenye viwango ikakutwa katika kalenda ya FIFA. Hii FIFA unaitambua. Goalkeeper amesimama anatia huruma tu. Goalkeeper anataka kulia. Anashangaa mpira ule unazama ndani ya kimia. Kazi yake ni kwenda kuokota kama sio kurokota.